Karibu sana Mazoea Media, tumfahamu nyota mshambuliaji ambaye anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, raia wa Angola, anafahamika kama Agostinho Cristovao Paciência ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya pale nchini Misri ambayo inashiriki ligi kuu ya hapo Misri, inafahamika kama klabu Al Ittihad. Iko hivyo jamaa kwenye mchezo wake wa mwisho kwanza amefunga goli, hiyo ni Mei 3 Ijumaa hiyo, ambapo amefunga goli moja kati ya magoli mawili yaliyofungwa na timu hiyo, lakini akifanikiwa kupiga mashuti manne. Mwamba huyu alizaliwa tarehe 1 Juni mwaka 1992 pale Luanda, Angola. Kwa sasa na umri wa miaka 31 na anaenda kutimiza miaka 32 bana. Ndo huyo hapo bwana Mabululu, ni maarufu kwa jina hilo kama Mabululu. Thamani yake kwa mujibu wa Transfer Market ni euro milioni 1 ambayo kwa kawaida tu kwenye hesabu za hapa nchini ni zaidi ya bilioni 2.5 kwenye bilioni 3 hivi za Kitanzania. Jamaa huyu amepitia vilabu kadhaa kabla ya kuonekana kwenye soka la kulipwa huko nchini Misri, akicheza nyumbani kwao kwa muda mrefu kwelikweli toka ambapo ameanza kucheza, akianza na klabu ya Progresso ambayo ndio ilimweka sokoni, na kisha mwaka 2011 akajiunga na Petro Luanda. Tunawafahamu hao, walisumbua sana kwenye CAF Champions League msimu huu, hawakupoteza mchezo wala kufungwa, kuruhusu goli lolote, lakini wakaja kutolewa kwenye hatua za mwisho mwisho na TP Mazembe. Iko hivyo bana. Lakini baada ya hapo 2013 alitolewa kwa mkopo kwenda CRD Libolo. Baada ya hapo akarejea mwaka 2014 na akaenda timu nyingine tena mwaka 2016 GD Interclub pale pale nchini Angola. Mwaka 2017 Mwamba alienda kucheza AS Aviaco ambayo ni ya pale pale nchini Angola. 2018 akaenda kuchezea Dormant FC ya pale pale Angola, na kisha mwaka 2019 akaenda 1D Agosto ambayo nayo inashiriki ligi kuu hapo Angola, na kisha akaonekana kwenye soka la kulipwa mwaka 2021 Septemba 8 akamwaga wino kuitumikia Ittihad Alex ya pale Misri, mpaka leo anaitumikia. Jamaa huyu ni mshambuliaji wa kati, yani tukiwazungumzia washambuliaji halisi basi tunamzungumzia Mabululu. Mwamba toka amejiunga na Al Ittihad msimu huu tu 23 24 ameonekana kwenye michezo 14 akifunga magoli 10 akifanikiwa kutoa assists mbili, lakini pamoja na yote aliambulia kadi za njano nne. Huyu ndiye tunayemzungumzia sasa, Mabululu, ambaye anahusishwa kwa kiwango kikubwa sana na wekundu wa Msimbazi Simba. Mkataba wake mara mwisho ameongeza mwaka jana Aprili 5 mwaka 2023 ambapo ataitumikia Ittihad Alexandria mpaka Juni 30 mwaka 2026. Kwa hiyo kuna miaka miwili mbele ya kuitumikia timu hiyo. Ugumu unakuja wapi kwa mwamba huyu kujiunga na wekundu wa Msimbazi? Ni aina ya mkataba alionao na thamani yake kwa sasa sokoni ikiwa ni kubwa kabisa, lakini pamoja na ukubwa wa thamani yake kwenye klabu yake, mkataba wa miaka miwili kwa timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Misri sio jambo la kawaida. Mkataba wa miaka miwili kuvunja inahitaji pesa nyingi kweli kweli, ambapo kwa sasa kwenye klabu yake bila shaka ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi na ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni ghali kweli kweli. Itakumbukwa timu hii ina wachezaji wanne tu wa kimataifa, yaani kutoka nje ya Misri, ikiwa ni pamoja na Salifou Mody ambaye yeye anatokea Bechem United ya pale Ghana, mwingine akiwa ni Benjamin Bernard Boateng, winga huyu wa kushoto ambaye na yeye alitokea Elmina Sharks ya pale Ghana, lakini mchezaji mwingine ambaye ni wa nje ya Misri Ndo hivyo yes, wachezaji wanne, mmoja jina lake limenitoka, ambaye yes anaitwa Abdallah Nasibu, ambaye huyu anatokea Jordan. Alitokea kwenye klabu ya Al Wahdat ya pale Jordan. Kijana huyu beki wakati ambaye kwa sasa anaitumikia timu hiyo kwa uzuri kweli kweli, na unaweza kuelewa ni kwa namna gani jamaa wana kikosi chenye thamani kubwa pia ambacho kina takribani euro milioni 3.73, ambayo thamani hii ni thamani kubwa ukilinganisha na vilabu vyetu ambavyo pia pamoja na kwamba vinapitia changamoto japokuwa zinajipambanua kiuchumi, lakini bado unaona thamani ya kikosi chao iko juu, na licha ya kuwa juu pia thamani ya kikosi chao pia ina wachezaji wanalipwa tofauti, kwa maana mishahara yao inakuwa ni mikubwa kweli kweli. Basi bana, wekundu wa Msimbazi wameulizia na inatajwa thamani yake kumtoa pale ni takriban milioni 800, ugumu wa kumleta nchini Tanzania. Bana, huyo ndio Mabululu bana, mwamba kabisa. Toka amefika Al Ittihad Alexandria miaka yake mitatu hajafunga magoli chini ya 10, na msimu huu tayari ameshafunga 10. Sasa bana, mshambuliaji huyo hapo Helsam nayo aling'ara sana na Angola kwenye michuano ya mataifa huru ya Afrika AFCON kule nchini Ivory Coast, akisaidia Angola kutoboa mpaka hatua za mbele kweli kweli. Hii ni Mazoea Media, nimekuletea uchambuzi wa huyu mwamba ambaye anahusishwa na Simba, japo swala la pesa linaweza likawa ni changamoto zaidi kumleta nchini.